Mengi sana katika mtandao hayaji vizuri. Bahati mbaya, mambo mazuri mtandaoni hayauzi sana. Ni kwa sababu mtoto kama hana msingi imara aliyokuja nao kutoka utotoni, anakuta katika kimaadili yuko anapwaya pwaya, na akaingia kwenye mtandao na akakuta tena mambo mengi sana katika mtandao hayaji vizuri. Bahati mbaya, mambo mazuri mtandaoni hayauzi sana, yanayouza ni yale mabovu, ndiyo yanasambaa haraka sana. Ukijaribu kuweka kitu kibaya ndani ya mtandao, katika muda wa saa moja kimeshazunguka watu 1000. Lakini ukiweka kitu kizuri kikienda watu 20, umshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo huyu mtoto atakutana na vidude hivyo hivyo na atadhania ndiyo maisha ya mtu, ndiyo maisha ya binadamu, na atapotea. Kwa kweli mtandao umekuwa shida kweli, kwa sababu kila mmoja anaingia mtandao. Licha ya kwamba unapoteza muda wa watu, hii ma TikTok haya, licha ya kwamba unapoteza mwelekeo, lakini hasa muhimu sana ni kwamba maadili ya watu yanaharibiwa na mitandao. Wanadhania vitu vile ndivyo halisi, kumbe sio halisi. Ni vitu tu vingine vinatengenezwa tu, vingine vinatengenezwa na AI. Wewe unadhania ndio vyenyewe, ndio safi, na anafanya. Na akishapotea ndiye anakuja kungamua kumbe, lakini itakuwa amechelewa sana. Hivyo tunaomba sana hasa wazazi tuwaone namna gani tunasaidia watoto wetu katika kutumiaji wa mitandao, hasa watoto wadogo. Mimi ningeweza wale watoto wadogo ambaye hajafikia miaka kama 14 hivi, usingempa kisimu
Smartphone.
cha smartphone. Mpe simu ambayo ina vitu vizuri. Unaweza kumpa hata nani, hata nani kingine ambacho mle umetia vitu vizuri, story nzuri, nini nzuri, picha nzuri, sinema nzuri, basi awe anatazama zile kabla hajaanza kujitafutia mwenyewe, ambapo kule atakutana na mambo maovu sana kabla hajaweka msingi wa mambo mazuri.
Baba, pengine tuna kundi kubwa la watoto ambao umezungumza hata kwenye sehemu ya kwanza kwamba wako boarding au wanaishi mbali na watoto, wanaishi mbali na wazazi. Na hili ni kundi ambalo pengine likiwa kule linatakiwa kuendelea na haya malezi kwa maana ya dini, na huko pia pengine ufuatiliaji na usimamizi kwenye hili unaweza kuwa ni mdogo kwa sababu ya wingi wa watoto na huduma zinazotakiwa kupewa watoto, kwa sababu kikubwa kinachopeleka kule ni elimu. Huku nafikiri nini kifanyike pia?
Huko ndio unakuta wazazi wengi sana wanaojali wanataka kupeleka watoto wao kwenye shule za mission, kwa sababu kule wanajua kwamba sio tu kwamba wanatoa elimu nzuri. Ni kweli kabisa shule nyingi za mission watoto wanashinda vizuri sana, lakini hasa zaidi kwamba watoto wanaundwa, licha ya kuwa mle kuna vile vile na nidhamu. Lakini kuna shule nyingine tena za private, sio tu useme tu za serikali, hata za private, ambao unakuta ili wapate watoto wengi hawabugudhi, wanawaacha huru, wanafanya wanavyotaka. Anakuja na elimu dunia, lakini elimu dunia ile ni elimu dunia kweli kweli, yaani elimu dunia ya masomo, lakini vile vile elimu dunia ya upotoshaji na upotoaji. Anakuwa amepotoka. Na huyo kwa sababu amejifunza kweli kweli na amefundishwa na wataalamu wabovu bovu kweli, kumrudisha inakuwa ngumu sana. Hivyo hata vile vile tunapopeleka watoto wetu shuleni, tuone ni watoto gani tumewapeleka na wamekwenda aina gani ya watoto hao tumewapeleka.
Kwenye hizi shule za binafsi na serikali tumekuwa tukiona vipindi vya dini vinatengwa, lakini pia tumekuwa tumeona makatekista huko wakija kujaribu kutoa elimu na kufundisha. Pengine nafikiri kwenye shule tunatakiwa bado hilo linatakiwa kuendelea kufanya kazi na kutenga huo muda wa kutosha watoto wa kukumbushwa kuhusu maadili ya kidini.
Bahati nzuri serikali imeweka vipindi viwili vya lazima vya dini katika kila darasa kila wiki. Ni juu yetu sasa kupata watu wa kufundisha kule. Lakini unakuta bahati mbaya mara nyingine makatekista hawatoshi kuweza kutumia vipindi vile vya dini. Hivyo nakuta mara nyingine shuleni pale walimu wanatumia vipindi vile vya dini kuwatuma watoto kule kufanya kitu kingine cha ziada, kwa sababu mwalimu hayupo. Na ndio sababu tunajaribu sasa hivi kuambia walimu wa Katoliki wenye imani watusaidie vile vile, wajitolee. Kama yuko pale shuleni na hana siku hizo yuko free na watoto wanataka kipindi cha dini, aende mle, tuwape vitabu vya mtasari, elimu ya kawaida, ajaribu kuwafundisha mambo ya dini, hata kama ni kurudia katekisimu tu kwa kusoma, Bado inakuwa ni elimu ya dini. Hivyo tunaomba sana walimu wa Katoliki watusaidie sana. Usiwe mwalimu Katoliki shuleni, naona katekista yupo, naona na kipindi cha dini watoto wanakwenda kufanya vitu vya ajabu, na wewe Mkatoliki upo na ungeweza kusaidia walau kuwaweka pamoja, wakaweza kukaa pamoja, hata kama wanasoma neno la Mungu, wanasoma kitabu cha watakatifu, wanasoma nini, tayari ni vizuri kuliko kukaa bure.
Baba, mnawaambia hawa wazazi kuhusu hii sayansi na teknolojia, kwa sababu tunakuta mzazi anajinyima kwa ajili ya mtoto wake na akubahatika kusoma au masuala ya teknolojia hajui, lakini mtoto alikompeleka huko ndo kuna teknolojia yenyewe na yeye ndo anakuwa anaifahamu, na muda mwingine anamfundisha mzazi. Kwa hiyo mzazi akiona kabisa mtoto wangu anajua. Kuna namna mnawaambia hawa mnapoenda kwenye mahubiri na ya kwamba huko ni kubaya, hata kama wanalenga kuwasaidia nyinyi.
Uzuri ni kwamba kama unajinyima, mpeleke mtoto wako kwenye shule nzuri. Mara nyingi ni vigumu sana utakavyoweza kuratibu yanayoendelea kule shuleni, unless unajua kwamba ile shule inakompeleka kuna maadili. Sisemi si shule za dini, hata kule kuna shule nyingine za binafsi ambazo zina maadili mazuri kabisa ya kidini. Lakini ukimpeleka kwenye bora shule, bora kuna teknolojia nzuri, na mtoto anakuja anafurahi pazuri sana pale, ni kwa sababu anamwachia afanye nini, afanye anachotaka. Na wewe kwa sababu baba hakujifunza hivyo, uko unamfurahia mtoto wako, akija na kina nini na kiiPad anakuonyesha picha, anakuonyesha nini, unafurahi, lakini nini anachofanya kule? Hiyo ni muhimu sana, ujifunze ni shule gani unayempeleka na anajifunza kitu gani. Hata kama ni shule ya serikali, wewe uko katika wazazi unaitwa, mfuatilie walimu wale wanawapa nidhamu, walimu wale wanafanyia vizuri. Hivyo ninyi sio mzazi mmoja, lakini wazazi kwa pamoja, hasa katika shule za serikali, hiyo inaweza kuwa rahisi zaidi, kwa sababu ni shule zenu, hasa shule za msingi. Watoto wanaharibikia sana katika shule za msingi. Akija kuingia shule ya sekondari, unakuta ameshafikia umri ambapo ameshakuwa butu katika kufundisha, na hiyo ni mbaya sana. Na akiwa na akili anakuwa butu zaidi kwa mambo ya maadili, kwa sababu hakuna anaweza kumsema. Ukimsema atakupa maneno mengi tu na atakunyamazisha na ataendelea na, lakini asiyefundishwa na mama hufundishwa na ulimwengu.